Tulipotangaza Royal Tour imechangia mchango mkubwa. Tumeona utalii wa ndani umeongezeka kwa kasi na watu wanapata ajira, na kama unavyosikia kwenye vyombo vya habari hata madereva wamepungua kule Arusha kwa sababu vijana wengi wameongezeka kwenye kazi hizo. Wengine wanaenda mahotelini wanahudumia wageni. Hivyo tunashukuru kwa serikali yetu kuendelea kuisapoti TANAPA, inaweza kuisapoti vizuri serikali kwa kuchangia kwenye mazao ya kilimo. Lakini vile vile kwenye uchumi vijana wanapata ajira nyingi sana. Wageni wanapokuja hawaji na chakula kutoka kule Ulaya, lakini wanapokuja kwenye hizi hifadhi wanaweza kupata huduma kutoka kwa vijana. Wengine wanaosha magari, wengine wanaendesha hao farasi. Umeona kuna activity mbalimbali zinafanyika kwenye mbuga za wanyama. Wageni wanapokuja wanahudumiwa kupata huduma mbalimbali, wataendeshwa kwenye magari, wengine watapanda mlima, wanapopanda milima wanabebewa vifaa vyao. Kwa mfano tu Kilimanjaro, mgeni mmoja anahudumiwa na wapagazi wapatao zaidi ya 6. Kwa hiyo wapagazi hao wanapata kipato kutokana na utalii.
Nashukuru sana kamanda kutoka TANAPA na maafisa wote kutoka TANAPA. Sisi hatuna mashaka na TANAPA. Mafanikio makubwa kwenye sekta ya utalii ambayo tunashuhudia sasa nchini yanatokana na jitihada zenu wana TANAPA kwa uratibu, usimamizi wa kila siku, lakini pia tathmini yetu inatupeleka kwenye mafanikio makubwa. Muhimu, endeleeni kujipanga vizuri namna ya kusimamia maeneo yote yenye vivutio, kuanzia huku Songwe kwenye Kimondo na maeneo mengine yote haya ya wanyama, mito na vyote ambavyo wenyewe mnavisimamia. Nimeona pia hata kwenye maeneo ya kumbukizi ya Chifu Mkwawa nayo iko sehemu yenu. Haya ni maeneo muhimu. Jambo kubwa ambalo tunataka tulisisitize kwenu ni kutangaza.
Tumelipokea mheshimiwa.
Tangazeni. Tumieni television zetu, vyombo vyetu vya habari vieleze shughuli za TANAPA na vivutio vyetu. Tendeni usawa wa kutangaza maeneo haya. Watalii wasirundikane eneo moja, wapite maeneo yote. Hatuna shida ya usafiri. Serikali yetu imefanya kazi kubwa kujenga miundombinu kwenye maeneo yote. Utalii ukishamiri, sekta ya kilimo itapata tija, mifugo kwa nyama, wanyama nyama zitapatikana, samaki wataliwa. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa kwenye maonyesho haya ni mahali sahihi kwenu, kwa sababu pia mnaongeza thamani kwenye shughuli hii.